Mradi wa maji wa Kintiku Lusilile ni mradi mkubwa ambao utahudumia takriban wakazi wapatao 55,485 wanaoishi katika vijiji 11 pindi utakapokamilika. Mradi huu unategemea kugharimu kiasi cha takribani shilingi bilioni 10 bila kodi ya ongezeko la thamani mpaka kukamilika. Mradi huu umepangwa kutekeleza katika awamu ya 4, ambapo awamu hii ni awamu ya kwanza ambapo tumeingia mkataba na mkandarasi CMG Construction kwa gharama ya shilingi bilioni 2 na milioni 460 na 437 na 146.90 bila kodi ya ongezeko la thamani.
Kwanza ya RUWASA yenyewe kusimamia mradi huu na miradi yote iliyoko hai, lakini kutafuta vyanzo vipya vya maji ili vijiji vyetu vyote vipate maji. Huo ndio msisitizo wa serikali. Lakini baada ya kuwa mmebaini vyanzo hivyo vya maji, mtaona ile miradi ya chini ya milioni 200 200 itafanywa na halmashauri zenyewe kupitia mapato ya ndani. Sababu mapato ya ndani kama halmashauri yenu inakusanya zaidi ya bilioni 2, na uwezo wa kujenga mradi wa milioni 200, na tusiache palipo na chanzo cha maji chenye thamani chini ya milioni 200 kaacha kujenga kusema hatujaletewa na serikali kuu. Moja kati ya msisitizo ambao tunao ni halmashauri kutumia fedha za ndani kwa miradi muhimu ya wananchi ikiwemo na maji, elimu, afya. Nataka tuone sasa kazi zikifanywa na halmashauri yenyewe.